Niko tu na mambo mawili ningependa niseme, kwa sababu leo tumekuja hapa kama washuhuda, witnesses, to see the great work you're doing. Kwanza nazidi kuwaomba ya kwamba mtuombee sisi tulio na nafasi ya kuongoza katika taifa letu la Kenya, so that tuweze kujua, tuweze kufuata na tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu juu ya taifa letu. Yale mipango yote tumepanga ni mazuri, lakini ni Mungu ataweza kuyafanikisha. So mtuombee so that every plan we have put in place, the manifesto we sold to the people of Kenya, the commitments we have made to the people of Kenya, God can bless us with what it takes to make them a reality. Unajua tumeweka mpango ya kuzalisha chakula, kwa sababu ukisoma katika kitabu ya Mathayo inasema on the day of judgment tutasimama mbele ya Mungu sote na tutakuwa na kujibu ile nafasi tulipata. Kuna mtu atasema nilikuwa na njaa haukunifikiria, nilikuwa mgonjwa haukunitembelea, sikuwa na makao kunishughulikia. You know that part of the Bible, si ni kweli? Na ndio sababu tunafanya bidii kuhakikisha kwamba ile mpango tuko naye ya kuzalisha chakula is so that we can eliminate the shame of hunger in our nation. Ile mpango tuko naye, na nimefurahi mmezungumzia hapa, na wakati tunapanga hiyo maneno ya kuzalisha chakula, nyinyi mnajua pale nyuma tulikuwa na subsidies zingine, ati mtu anajaribu kusubsidize unga iko kwa duka. Huwezi kusubsidize unga iko kwa duka, kwa sababu unga haitoki kwa duka, unga inatoka kwa mkulima. So if you go and subsidize at the supermarket, you will miss the point. Namshukuru Mungu. Na when you pray, please mshukuru Mungu kwa kutupatia mvua. Tuliomba mwaka uliopita Mungu atupatie mvua, tumepata mvua, tumeweka mpango kubwa ya kuzalisha chakula and we are seeing God's favor. Unga hiyo ilikuwa 200 plus, leo iko 100 plus hapa chini, na tunazidi. Mwaka huu tumeweka mpango mzuri hiyo ya mbolea. Mnajua shetani hakosi, akiona mahali kuna maneno anaenda anajaribu kukoroga pale, na ndio hiyo ya maneno ya mbolea iko sawa, lakini pale kidogo tulipata matatizo almost 5, 6, 7% iko na matatizo, tutarekebisha, na wale wamehusika watapata cha mtema kuni. That we will do. Tuhakikishe ya kwamba everybody understands that it is a moment for us to eliminate the shame of hunger in our nation by making sure that we produce enough food. Mi nawaomba kama Wakristo, kama Wakenya, kama wakulima, tusaidiane katika harakati hiyo.